Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekubali kuheshimu usitishaji wa vita wa siku 3 uliotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump wakati Urusi ikifanya gwaride lake la kila mwaka la siku ya ushindi, yaani Victory Day, siku ya Jumamosi, ingawa tukio hilo lilipangwa kusitishwa kutokana na hofu ya kiusalama. Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya kumbukumbu ya ushindi wa Sovieti dhidi ya Wanazi wa Ujerumani kuwa sehemu kuu ya utawala wake wa miaka 25, akifanya gwaride kubwa la kila mwaka huko Moscow mnamo Mei 9 ili kuhamasisha wananchi wa Urusi kuunga mkono mashambulizi ya kijeshi nchini Ukraine. Hata hivyo, mashambulizi kadhaa ya masafa marefu ya Ukraine kwenye vituo vya nishati katika wiki za hivi karibuni yalipelekea Kremlin kuongeza hatua za kiusalama na kupunguza ukubwa wa sherehe za mwaka huu, huku vifaa vya kijeshi vikitarajiwa kutokuwepo kwenye gwaride kwa mara ya kwanza kwa takribani miongo miwili. Baada ya majaribio mawili yaliyoshindwa ya usitishaji vita wiki hii na Urusi na Ukraine, Trump alitangaza siku ya Ijumaa kwamba usitishaji vita wa siku 3 kati ya pande zote mbili utaanza kutumika siku iliyofuata. Rais Zelensky alithibitisha kuwa nchi yake itazingatia usitishaji vita wa siku 3 ili kubadilishana wafungwa. Alitoa amri siku ya Ijumaa akiagiza jeshi la Ukraine kutoshambulia gwaride hilo, na katika taarifa tofauti alithibitisha kuwa serikali yake itazingatia usitishaji vita ili kuwezesha kubadilishana wafungwa 1000 kutoka kila upande unaopigana. Zelensky alisema kuwa uwanja mwekundu haukuwa muhimu kwao kama maisha ya wafungwa wa Ukraine ambao wanaweza kurudishwa nyumbani, akimaanisha eneo hilo la kihistoria katika mji mkuu wa Urusi ambapo tukio la kila mwaka hufanyika. Moscow pia ilithibitisha kuwa imekubali usitishaji vita ambao Trump alisema alitarajia unaweza kuongezwa. Rais wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari kwamba angependa kuona vita hivyo vikiisha. Vita hivyo ambavyo sasa viko katika mwaka wake wa 5 vimeua mamia kwa maelfu ya watu, na mazungumzo yaliyosimamiwa na Marekani ya kumaliza mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu vita kuu ya pili ya dunia yameonyesha maendeleo kidogo tangu Februari, wakati Washington ilipohamisha mwelekeo wake kwenye vita vyake dhidi ya Iran. Kabla ya tangazo la Trump, Ukraine ilikuwa imekataa usitishaji vita wa muda uliotangazwa na Urusi, na masaa kabla ya usitishaji vita wa Moscow kuanza, Zelensky alionya washirika wa Moscow dhidi ya kuhudhuria gwaride hilo. Urusi ilikuwa imesitisha mashambulizi makubwa katikati ya Kiev ikiwa Ukraine ingevuruga maadhimisho hayo ya siku ya ushindi, na iliwahimiza wanadiplomasia wa kigeni kuondoka mji mkuu wa Ukraine kabla ya tukio hilo. Kwa mara ya kwanza takriban miaka 20, Moscow ingepunguza ukubwa wa gwaride hilo bila vifaa vya kijeshi kuoneshwa katika uwanja mwekundu na idadi ya viongozi wa kigeni waliohudhuria kupunguzwa. Ni viongozi wa Belarus, Malaysia na Laos pamoja na waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico ndio waliosafiri kwenda Moscow kulingana na Kremlin, tofauti na wageni mashuhuri ikiwemo Xi Jinping wa China wakati wa tukio la mwaka jana. Mamlaka pia yalikuwa yakizima intaneti ya simu mara kwa mara katika mji mkuu wa Urusi katika siku za hivi karibuni kama hatua ya kiusalama. Jeshi la Ukraine ambalo limeongeza uwezo wake wa kutumia droni limeongeza mashambulizi yake katika wiki za hivi karibuni likilenga mamia ya kilomita kutoka Ukraine. Pande zote mbili ziliendelea kubadilishana mashambulizi siku ya Ijumaa kabla ya tangazo la Trump. Jeshi la anga la Ukraine lilisema Urusi ilirusha droni 67 usiku kucha, ikiwa ni idadi ndogo zaidi ndani ya mwezi mmoja. Zelensky alisema kwamba licha ya usitishaji vita uliotangazwa, adui hakuweza kupunguza ukali wa operesheni za mashambulizi, akiongeza kuwa Ukraine ilikuwa ikijibu vivyo hivyo. Urusi ilisema imetungua zaidi ya droni 400 za Ukraine, 100 kati yao zikilenga Moscow tangu usiku wa manane, na kwamba wanajeshi wake walikuwa wakijibu kwa usawa. Kiev ilisema imeshambulia viwanda viwili vya kusafisha mafuta katika mikoa ya Yaroslav na Perm nchini Urusi. Takribani viwanja vya ndege 13 kusini mwa Urusi vilifungwa siku ya Ijumaa baada ya droni ya Ukraine kushambulia kituo cha urambazaji wa anga katika jiji la kusini la Rostov-on-Don, wizara ya uchukuzi ya Moscow ilisema. Baadaye ilisema kuwa safari za ndege zilianza tena kwa baadhi ya maeneo. Pamoja na mapigano hayo, Zelensky alionyesha matumaini siku ya Ijumaa kwamba wajumbe wa Marekani watatembelea Ukraine katika wiki zijazo ili kuanzisha tena mazungumzo ya kumaliza vita baada ya mpatanishi mkuu wa Ukraine kukutana na wawakilishi wa Marekani huko Florida wiki hii.
Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita.